Mi naamini kuna watu wengi sana wana mahusiano ambayo hawajui yanahusiana na nini. Yaani mko kama wapenzi ila hamjui hayo mapenzi yenu yakoje. Lakini pia kuna situations fulani hivi zipo kwa watu wanahisi wana mahusiano kama hawana, hawaelewi. Hizo zinaitwa situationship. Yeah. Nafikiri Cherehani aliona kuna umuhimu wa kuja kuliweka hili hadharani, watu wajue kwamba mahusiano walionayo yanahusiana na nini. Ni situations fulani hivi. So niko na ndugu zangu hapa, Othman pamoja na Priska, ila wana majina yao kwenye hii series ambayo inakuja ya. Kila mtu tumezoea kumuona kwenye upande mwingine, sasa hivi wanakuja kama watu waliokaa pamoja kwenye series moja. Of course kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana hadithi tofauti kwenye maisha yake. So leo nitashare experience na Priska pamoja na Othman kuhusiana na hizi situationship, kwa sababu huwezi kukubali kucheza karakta ambayo pengine hauna ka experience kidogo, si ndio? Eh? Karibu sana, hii ni E-Talk ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. I'm always here kukupa kile ambacho unahitaji kukisikia. Niko na Goldberg, always they got me covered. And of course I have Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na ndugu zangu kabisa wanaitwa Magic Builders International. Tuko nao hapa katika kuhakikisha hii situationship inaeleweka vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye maisha yetu, so we have to talk about it. So I have Othman, najua na prefer tumwite Othman, anaitwa Othman hivyo hivyo kwenye movie. And of course I have Priska Maya ya kwenye Zendaya.
Zendaya.
Zendaya hatari.
Yeah.
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Situationship au hamna kauli mbiu ka series
Ipo.
Ipo.
inaitwa
Situationship is not a love story anymore.
It's not a love story anymore. Karibuni sana ndugu zangu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hongereni kwa kazi, kwa sababu kufanya media tour kwamba kesho tunaenda ku premiere, it means mnajua mlichokifanya ni kikubwa, right?
Mm.
Kwa Othman inakuwa ni mkubwa kwenye experience kwako, si ndio? Eh?
Yes, sana.
Hii ni mara yako ngapi
Ya kushoot naye au kushoot hii ni mara yangu ya sita.
kufanya hii series? Ya sita. I was about to say welcome.
Yes.
Hey, waisha kukaribisha kwa hiyo.
Ya sita. Yes, tayari. Sema tu bado hazijaruka. Na hata kama zimeruka, zinaruka kwenye applications au zinaruka Showmax, kwa hiyo inakuwa mtu hawezi kuiona.
Ah, okay. Ah. Watu hawafahamu sana, yeah.
Yes.
Priska, background yako ni kwamba una umisi fulani hivyo ulishashiriki.
Yes.
Kugeukia upande huu ilikuwa rahisi kiaje?
Yes, unajua umisi tunaandaliwa kutafuta opportunity, unaandaliwa kuwa na confidence, unaandaliwa kuongea mbele za public, yeah.
Vitu vingi.
Unaandaliwa kuongea kwenye media tulikuwa tunazunguka, unaandaliwa kushika mic.
Oh yeah?
Kwa hiyo ilikuwa sio yani kitu kigumu kuhamia kwenye mambo ya industry ya sasa ya kuigiza. Kwa hiyo it was nice. Lakini tu unatakiwa uitafute opportunity.
Ulikuwa unapenda haya mambo before au ni watu waliona urembo wako unakaa kwenye kamera safi?
Sana. No, hii kitu nimeanza toka nikiwa mdogo.
Ah.
Yes. Kuna ile unaigizaga nyumbani, unaambia osha vyombo, unaanza kuigiza kichwa kinauma, mama ambaye acha kuniigizia.
Ah.
Unajua tulikuwa tunafanya hivyo.
Drama queen.
Yes.
Okay.
And shuleni nilikuwa naitwa drama queen in case you don't know. Kwa hiyo vitu nilikuwa nafanya sana.
Now I know.
Nilikuwa nafanya sana na kuzimia shule tu. Hata dakika 0.
Girl, stop. Ushazimia hadi shuleni.
Yaani dakika 0 unazimia, unasema mimi naumwa ti, ukisikia kuchapwa. Yeah.
Timi naumwa ti.
So yeah, au kulia yani kama kweli, unajua unasema nimefiwa, kama umefiwa kweli, but you're just crying. Kwa ni kitu ambacho nilikuwa nafanya tangia huko.
Oh yeah.
Yes.
About Othman. Othman, mi nahisigi upendagi sana kuitwa Patrick, unapenda Othman pia litu.
Uko sahihi kabisa.
Yeah? Ndio maana umetumia hilo jina kwenye uhusika huko ndani.
Sahihi, yani hiyo ndo reason.
Sahihi? Oh yeah. Unahisi ile karakta mpaka wamekupa jina lake na nini, ni kwamba uliivaa vizuri sana au watu walikuona kwa mara ya kwanza ndio maana wakashika jina hilo?
Nafikiri yote majibu, yani yote A na B yote majibu.
A na B yote majibu. Oh yeah.
Nafikiri nilivaa vizuri character, lakini pia kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza wananiona, kwa hiyo ilikuwa imewakaa zaidi ya jina lingine lolote.
Okay.
Yeah.
Mara kadhaa nimewahi kukuona kwenye baadhi ya interviews wakikuita Patrick, you prefer Othman.
Yeah.
Kuna namna fulani unaona okay, nilifanya vizuri lakini nimekuwa guys. Kwa nini hamtaki kukubali?
Uko sahihi kabisa. Yani ni time ambayo unajua Patrick hayuko tena pale. Huyu sasa hivi ni Othman, kwa hiyo tudeal na Othman.
Yeah. Oh yeah.
Patrick tena hayupo.
Okay. I love that. Othman, hii ni mara yako ya 2556 kama niko sawa.
Kufanya movie, lakini kikubwa nilichopenda huku wewe ni executive producer. Kama tunaozingatia details tushaona hiyo. Hii ilikuja deal kama wewe uigize tu au usaidie na kuproduce?
Mimi okay, the whole idea nilikuwa nayo kwamba naweza nikafanya kitu.
Yeah.
Lakini unajua kufanya kitu inabidi uwe na watu. Ambapo nilikuwa na idea ya kufanya kitu, I mean the story kwamba ihusu mahusiano fulani ambayo mwisho wa siku ataenda kwa therapist. Ila hapo katikati hapo mchanganuo haukuwa sawa. Mungu akanibariki nikakutana na Simon Cherehani. So from there, mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
So from there yeye aka develop story.
Oh.
Kwa wewe idea yako sio hivyo. Kwa basi hapa itabidi itafanya hivi, itafanya hivi, itafanya hivi, tukaingia kwa script writer and from there tumefika mpaka hapa.
Okay.
Yeah.
So Priska kukaa kwenye series kama hiyo, sisemi vibaya lakini naamini utanielewa. Kwamba wewe umeshafanya kazi na waigizaji wengi. Pengine opportunity ungempa mtu mwingine ambaye alikuwa tayari anaonekana kwamba anafanya. Kwa nini ilikuwa Priska?
Okay. Kwa nini ilikuwa Priska? Kwa sababu Priska alikuwa mtu sahihi kuwa kwenye project.
Uliwahi kukutana kazi yake?
Nishakutana naye kwenye Love Transfusion.
Yeah.
Yeah, Love Transfusion.
Yeah. Anakumbuka hadi jina. You have to keep him.
Yeah.
Details.
Yeah.
Kwa hiyo ile alifanya vizuri sana. Na hisi ilimfanya mpaka ucompete kwenye tuzo gani sijui, best actress.
Best actress.
No, wait, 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 nani? Wait kwanza. Mbona details za huyu nyingi sana?
Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kazi.
Ah bana, wewe ndo interviewer. Mbona sielewi?
Hapana.
Keep talking.
Okay. Yeah, umeona? Kwa hiyo sasa kwanza kabisa mimi nilikuwa na mtu mwingine namfikiria. Alafu
Ambaye tayari ana jina tayari, like amefanya kazi nyingi nyingi au na yeye tayari ashafanya kazi.
yeah, yani ashafanya kazi.
Okay.
Alafu then mbona kama Priska ndo ana fit zaidi. Umeona? Sasa Simon alikuwa na access kubwa sana na Priska.
Na Priska. Okay.
Alafu mimi Priska nilikuwa sijui kumuona kwenye kazi nyingine yoyote. Kwa hiyo nikajua huyu labda sio mambo yake tu alifanya tu, unajua hivi.
Si ndo kama mimi ninavyosema hapo.
Kwa hiyo baadaye Priska da nikasema huyu ndo sahihi kabisa.
Noma kabisa.
Yaani da kaua huyu mwewe.
Alafu nyie si ndo mastering.
Ni noma.
Nyie ndo mnakutana na therapist. If I have to ask, I have to ask by the way. Ushakutana na therapist?
Hapana. Ila kuna application ipo kwenye simu ya therapist.
Au unatumia AI ndugu yangu? Usije ukajiua.
No, wakati uko chuo, kuna muda sikufanya vizuri sana kwenye chuoni kwa sababu nilikuwa na compete Miss Tanzania hapo hapo na pia nashindana nini nataka nifaulu hapo hapo corona ilitokea, so kulikuwa kuna vitu vingi vingi. So kuna application sikumbuki jina, ila rafiki yangu aliniambia kama you are going through a lot, download this application.
So marafiki zako wanayo?
Rafiki yangu kwa hivyo download kwa kama tunaongea inakusaidia labda kitu gani kinakuumiza.
By voice au kuandika?
No, kwa text.
Okay.
Hata ukituma voice note it's okay, lakini anakujibu kwa text. Kwa unaongea naye hivyo, ilikuwa ni application nzuri yani ya calm down.
Nzuri ya.
Unaongea na Kiswahili au?
Chochote. King Kiswahili ilikuwa ni AI
Na Kiswahili pia naongea. Sema wanaandika Kiswahili fasaha sana.
sana kwa ilikuwepo, ila kwenda kama kwa therapist one to one hapana, sijawahi.
Huwezi elewa vingine. Nini ambacho kilikuwa kinasababisha wewe uamini AI kuliko mtu ambaye unaonana naye?
Tunajua jamani, siri wanasema siri ni ya kwako peke yako.
Sio siri, matatizo sio siri, Priska.
Matatizo pia ni siri, kwa sababu matatizo yanatokea na kitu ambacho wewe kimekupata ambacho kinakusumbua moyoni, hutaki kumwambia mtu yeyote.
Au by nature ya Tanzania. Ndio maana ukaogopa kumtafuta mwanasaikolojia na nini.
I think so. Yeah. Nikaamua tu, mimi nikaamua tu AI itanisaidia. Mwana saikolojia si hela pia.
Lakini ilikusaidia. Ah, I appreciate.
Application bure.
I appreciate.
Mwana saikolojia hela, muda, lakini muda wote unachat naye ukiwa kazini unachat, ukiwa nini, yani unajua Hautafuti muda.
I appreciate. I feel you. Sema hiyo point ya hela ime make sense zaidi.
Na muda pia.
Usiende mbali. Patrick, yeah. I'm guilt.
Ni sawa pia.
I'm guilt.
No, it's okay.
Othman, kwa upande wako, umewahi kwenda kwa therapist?
Hapana. Sijawahi kwenda. Lakini hii idea ilivyokuja nilifikiria.
Kwa sababu tunajua hakuna mahusiano ambayo yako perfect. Kuna changamoto. And one thing ambayo tuna lack kwenye mahusiano, hatu communicate.
Okay.
Hakuna transparency, kitu kama hicho kama sijakosea.
Yes.
Yaani mtu anaweza akaongea kitu lakini hafiki mwisho yani. Kwa hamwezi mkasolve tatizo. Kwa tatizo linaanza tatizo. Kwa nikafikiri, ila mbona naona kama wazungu au watu wengine walioendelea endelea
Mm.
Unaangalia sana movie za nje?
wasomi. Yeah.
Yeah. Okay.
Nikasema mbona naendaga sana kwa matherapist, pengine kule kuna suluhisho. Kwa nini sasa hii hawa waliogombana, kwa nini wasiende kwa therapist?
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea hapo. Kwa mimi mwenyewe sijawahi kwenda, lakini nilifikiria kwamba inawezekana watu tukiwa na utaratibu wa kuzungumza vitu vyetu kwenye sehemu sahihi, pengine tunaweza tukatatua matatizo mengi ambayo umeona. And then akaja Cheriani akasema kwamba sasa hivi watu wanauana, wanafanya hivi na unakuta tu afya akili,
Afya ya akili imekuwa tatizo.
Sana.
alafu unakuta tu chanzo ni kidogo. Kwa hiyo lazima tuweke vitu ndio kama anavyosema. Cheriani amesaidia sana story kwa nyingi nyama nyingi.
Ameweka nyama nyingi sana.
Kwa hiyo lakini mimi binafsi kwenda kwa therapist sijawahi, labda kama mamangu, sababu ni mtu ambaye naongea naye sana, pengine huyo
Yeah. Yeah.
Ah, she's the best.
labda. Yeah.
Mama anakuwaga best therapist, si ndio?
They usually are.
Umewahi kukutana na matatizo labda ukaanza kuconsider sasa kwenda kwa therapist au nini?
Nishakutana naye.
Ilikuwa noma? Ya mapenzi?
Nishakutana naye. Like, yani sijui nisemeje. So yani so issue kubwa, ila tu nishakufikiria yani kwamba huyu mwenzangu haongei lakini kuna kitu hakiko sawa, yani kuna kitu hakiko sawa.
Mbona naona hivi?
Mimi nahisi akiweza kuzungumza pengine naweza tukasolve vitu vingi. Huyu anaweza kaenda kuzungumza wapi? Rafiki zake.
Ah, ulitaka mwende wote wawili?
Yani sikuwa na wazo la kwenda kwa therapist, ila nilikuwa nafikiria ni namna gani mwenzangu anaweza akawa anazungumza ili tuwe tuna solve vitu. Yeah.
Hayo mahusiano yaliweza kusurvive hicho kipindi?
Yapo.
Yapo mpaka leo?
Yeah.
Big congratulations. So, in any way, Priska au wewe kwa namna yoyote ushawahi kujikuta kwenye mahusiano hayo ya series yetu situationship?
Yes.
Yeah? Ilikuwaje?
Unajikuta tu ushaingia kwenye relationship. Unashangaa hii imekuwaje nimeingia hapa? Like how did this happen? Sasa kutoka kwenye kile kitu ndio inakuwaga ngumu.
Okay.
Kwa sababu hizo situationship na hiyo ship yenyewe ni ya situation kama tunavyosema.
Yeah, me.
Kwa hiyo yani hayo mahusiano yanakuwaga tu mmeingia bila kujua. There's no love there. Ndio maana inaitwa situationship.
Okay. Okay.
Mlikutanishwa tu na kitu, then something happened.
Okay.
Sio kwamba mlipendana au nini, just happens tu from nowhere, then unasema mbona hisi kama tuko kwenye relationship.
Okay.
Sasa hapo ndo matatizo yanapokuja. Ndio kama ulivyosema mental health. Watu wengi sana sasa hivi wanapitia hii situation sana sana. Na mambo ya afya ya akili ni kitu kikubwa sana. I think kuna campaign kama hiyo ya mental health.
Yeah. Yeah.
So I think hata hii situationship ukiangalia kwa upande wa pili wataona kwamba tulikuwa tunafanya campaign, ni kama campaign tu kwamba people they need to go to therapist, especially men.
Yale yale.
Mungu anisamee.
They have to talk.
But that's the truth, men needs to talk a lot. Kwa situationship yetu au series yetu pia ni pia kujenga afya ya akili na kuhamasisha watu kuhusiana na hiyo campaign ya mental health.
Ujue I have to confess.
Ila mi sijawahi kuwa kwenye situationship.
I'm coming to you, man. I'm coming to you. Me, I have to confess.
Sure.
Unajua mi kabla sijajua hii nini situationship series, rafiki yangu alikuja, big shout to Precious Pili, aliniambia, unajua nimeona kitu wakina Othman wanakitangaza.
Samahani lakini, samahani. Yaani Precious jina yake ni Pili. Kwa hiyo katoka kwenye Pili kaenda kwenye Precious.
Yeah, that's it.
Branding.
We translate
Ah, sawa.
Branding.
for branding.
Yeah.
Yeah, jina zuri hilo.
My girl. So Precious aliniambia, of course ana visituation vyake and they called it situationship. I mean situationship.
Yeah.
Something like that. Unajua?
Sawa sawa.
Alivyoiona akanionyesha like, are they talking about me? You see? Yani kwamba hiki ni kitu ambacho ninacho.
Anapitia.
Yani like how? Yani how? So nikasa, hivi kumbe hizi movie kweli kuna watu serious kabisa zinawatokea.
Yeah.
In serious way hiyo ya therapist sijui nini kabisa, ananiambia like, are they talking about me?
Du.
Nikaona okay, kumbe nikikutana na hawa watu I have to ask.
Ulikutana na situation nyingi nyingi za watu kukusimulia kwa sababu umesema hujawahi kuwa kwenye hiyo situation, si ndio?
Mimi sijawahi.
Ulikutana na watu kukusimulia au ndo uliangalia hizo movie nyingine ukaona okay, kumbe tunaweza kuconnect dots?
No, ni life experiences za watu wengine. Marafiki, watu waliokuzunguka, na mtu anakupa story. Unajua, nina rafiki yangu mmoja hivi wa kike. Asha kuniambia yani yeye yupo kwenye situationship. Nahisi mpaka sasa hivi, though sasa nika anasema ukweli.
Okay. Okay. Eti sidhani kama nasema ukweli.
Yani yupo kwenye situationship. Kwa anavyonihadithiaga unaona, ah, da, ni noma. Ndio hivyo, lakini yeye ni yule. Unaona, ah, da, noma. Kwa sasa nika connect tu vitu na vitu vingi unavisikia, unaviona nini, nikaona vijana wengi sana tupo kwenye situationship, yani sijui niseme there's no love, ila naona kama there's no love.
I think people are afraid of commitments.
Yeah, hiyo, yeah.
Yeah, maybe.
Yeah.
Watu
Me, I have to say maybe kwa sababu naona watu wana commit huko.
Yeah.
mimi siogopi kabisa kuwa committed.
Kucommit.
Tena nimetoka kuambia sasa hivi. Mimi siogopi.
Lakini si umesema uko committed au?
Yeah, mimi nipo committed. Yeah, mimi siogopi.
Makofi.
Unajua ulivyosema kuna rafiki yangu wa kike ananiambiaga, watu wanaweza wakadhani ni Jennifer kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukionyesha ni rafiki yako na ndo rafiki yako wa kike tunayemfahamu.
Oh no. Ah, okay. Ninao wengine kiukweli.
Ah, sio Jennifer ya?
Sio Jennifer.
Ah, nataka nishtuke tu.
Okay, marafiki zangu wa kike kama wawili, watatu, wanne hivi. Yeah.
Wote wako kwenye situationship.
Hapana. Kama Hanifa yupo kwenye mahusiano tu proper.
Ah, eh.
Ya commit.
You guys wanakataa hayo majina like okay, Anifa.
Yupo kwenye mahusiano tu proper. Huyo mmoja ndo simuelewi. Yupo kama kwenye situationship.
So unajua watu wengi wanasema hakunaga urafiki wa mwanaume na mwanamke. Kwako wewe hiyo ina make sense au hai make sense?
I make sense.
It makes sense.
Yaani kwa sababu gani unajua?
Yeah.
Yeah.
Huwezi ukawa na mahusiano na kila mtu. Yeah. Huwezi ukawa na mahusiano na kila mtu yani.
Si kuna ile friends with benefits. Si unaijua hiyo?
Na huwezi ukawa ipo
The situationship zenyewe hizo.
Ah.
Yeah.
hizo nazo ni situationship.
Eh.
Yes, eh.
Kumbe zina mkanganyiko mwingi.
Sana.
Mkubwa wewe. Unajua hata wewe unaweza ukawa unajiona uko sawa kumbe uko kwenye situationship.
Ah, no, mi huko siko. Mimi niheshimu kidogo, sipo huko.
Tutakuelezea vizuri alafu utajikuta upo.
Utajikuta uko kwenye situationship.
Ah, mi siwezi kuwa huko. So Priska, niambie. Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo wewe unajiona umecommit, alafu unakuta yule mtu uliye naye hana time na wewe. Yaani yeye anakuchukulia kama side chick.
Ah, haijaitokea.
Haijawahi?
Hamna.
Haijaitokea kiukweli.
Tumpe muda akumbuke vizuri.
Ah, haijaitokea.
Kumbuka.
Ila I think mimi hapa ndio mtu anakuta ananichukulia serious alafu mimi mwenzie.
Kwa nini unafanya hivyo?
Tabia mbaya.
Kabisa.
No, ndio ile ninasema watu tuko tuna afraid of commitment. Kwamba tunaogopa kwamba tukiingia mzima mzima, what if this person, unajua tena moyo wa mtu umejificha sana, moyo wa mtu ni kichaka.
Kichaka.
You never know if this person loves me or not. Sasa ukisema kwamba mimi niingie moja kwa moja nimpende to the fullest, what if hayupo hapo?
What if huko huko mbele utajua.
Ndio tunatokea sasa mental health, ndio zinatokea hizo mental health, tunaenda kuchoma watu moto nyumbani kwao kwa sababu ya vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Ila ukipata opportunity ukampata mtu ambaye anakupenda for real na ukaona kabisa huyu ananipenda, kwa sababu vitendo ndo vinavyoongea, then jicommit tu, pende.
You are a superstar. Una prefer kudate mtu ambaye anafanya career kama yako?
Hapana, hapana, yeah, hapana kabisa.
No? Why not? Kwa nini?
Sijui kwa nini, but I don't, sijawahi pia, hapana.
Haujawahi?
Ila mtu ambaye mimi na prefer ni mtu ambaye hahusiki kabisa na mambo ya media.
Kwani wewe mwanaume unayetaka udate naye au labda akuoe ni mwanaume wa namna gani?
Just a businessman ambaye anafanya vitu vyake.
Hii ni business pia au Othman haufanyi biashara?
Ni biashara.
Ni biashara.
So biashara ya mambo ya film industry, asiwe kwenye film industry.
Auze madini huko.
Kwingine tofauti na film industry.
Okay, asiwe kwenye, awepo kwenye entertainment, asiwe kwenye entertainment.
Tofauti. Why are
Anaweza akawa
Okay.
you putting me on spotlight?
I don't know, you have to answer.
Awepo pia kwenye entertainment, it's okay, it's okay.
Awepo.
Lakini entertainment tofauti na film industry.
Sasa tofauti.
Jamani, film industry.
Ah, awe kwenye muziki maybe.
We never know.
Au awe kwenye fashion.
Yes, uko sawa, lakini sio film industry.
Why she hates you guys so much?
Sijui kwa kweli.
So chuki, ila tukiwa kwenye, yani tukiwa tunaongea lugha moja.
Walikufanya nini? So you prefer msanii instead of yeah.
No, sio msanii jamani.
Kwa sababu sema kwenye kuigiza.
I say a businessman.
Ah, asiwe businessman tena.
Yaani nachosema, nisikilize. Nachosema tusio tunaongea lugha moja. Kwamba mimi naongea filamu na wewe unaongea filamu.
Ah, okay.
I feel you.
Unanielewa eh?
I feel you.
Tusiwe tuna communication moja. Yaani wewe unakuja na another perspective na mi yes.
Unakuja na challenge zako za kazini na mimi nakuhadithia zangu.
Uko na mimi na okay, kumbe kwenye huko unapofanya kuna vitu tofauti. Basi nikwambie na mimi kwetu kuko huu hivi.
It will be fine. Ah.
Sio mimi nikikwambia cha kwanza, I know that. Si ulikuwa unaongea producer fulani. Namjua huyo producer. Ah, unaongea director Cherani, namfahamu. Sasa hivi tutakuwa tuna make which conversation.
Okay, you make sense.
You understand?
Mimi nakuelewa.
Yes, kwa tuwe tofauti ili ukileta cha kwako na mimi naleta cha kwangu, then tuna tofauti.
Mazungumzo yawe na ladha kidogo.
Thank you.
Okay.
Sawa sawa.
Thank you. Mbona kama unaninafikia?
Usiige pointi za mwenzako.
No, no, no.
Subiri kwanza, usiige pointi za mwenzako.
No, her point is valid. So ni sawa kabisa.
We kwako ushakuwa na mahusiano na mastaa, ushakuwa na mahusiano na watu ambao sio hawako kwenye industry. Unaona kasheshe ni
Yeah, wait. Ngoja kwanza. Hilo swali au unaniambia kwamba nishawahi kuwa na masuperstar?
swali. Si ushawahi kuwa na mahusiano na masuperstar na sasa hivi ulomficha naamini sio superstar.
Hata kidogo.
Unaona utofauti ni uko wapi hapo?
Kwanza kabisa nikusahihishe. Sije kuwa na mahusiano na masuperstar.
No, wamekutaja na masuperstar kadhaa.
Okay, kutaja sio issue. Unajua sisi tunawazungumzia kila siku. So ni sawa, ila kuwa kwenye mahusiano na masuperstar sijawahi.
Au hit and run.
Au mtu anayefahamika.
Yeah. Thank you.
Yeah.
Mtu anayefahamika.
My fellow sis.
So utofauti of course upo kama hivyo hamuongei lugha moja, like sio vibaya kutokuongea lugha moja kwa sababu kila mtu analeta story tofauti. So inafanya kuwe kuna conversation nzuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo utofauti upo, alafu unajua mtu ambaye yupo kwenye macho mengi ya watu
Yes.
unaenjoy zaidi yani. Unajua unaenjoy zaidi watu hawamfahamu nini, kwa hawamwataka nini, maadui zako wanabaki tu kuwa wako, hawafiki kule, unajua.
Yeah.
That's the point.
Yeah, kwa mama mtu anakuwa too safe. You get it?
Mama mtu.
Yeah.
Ah.
Alafu kitu kingine, unajua sisi watu kwenye entertainment kazi zetu nyingi usiku sana. Usiku kila ukirudi unamkuta yupo. Raha.
Wait. Kwani unaishi na mwanamke wako?
Michezo sana.
Kwani unaishi na mwanamke wako?
Naishi naye sometimes.
Huyu anaonekana love language yake physical touch.
Thank you. Ah, wewe unajua sana.
So, muda gani?
Muda gani nini?
Yaani unaishi naye kwa muda gani?
Unaishi naye?
Kuishi naye kwa muda gani? Ah, siishi naye ni muda wote. Ila tupo kwenye mahusiano muda mrefu.
Mwaka umesema.
Mwaka.
Mwaka umejitahidi.
Eh?
Umejitahidi.
Mwaka, unajua mwaka sio mchezo.
Sio mchezo, kuna zile panda shuka sijui.
Kwa sisi vijana, sawa, kwa sisi vijana mwaka sio mchezo, ni inabidi wewe ujitahidi sana kwa sababu sisi hatujakamilika.
Oh, yeah, sure.
Kwa hiyo
Hasa kijana alafu mtu maarufu.
hasa kijana mtu maarufu, hata kama sio maarufu, kuna unajua kuna vitu vingi vya watu kufikiwa, yani watu wana access na mtu kwa urahisi sana, kuna simu, kuna nini, kuna nini.
Yes.
Kwa hiyo sasa unakuta changamoto zinakuwa nyingi, lakini inabidi ustick. Kama umempenda mtu, usiangalie mabaya yake tu, angalia na mazuri yake pia.
Umesema love language yako ni physical touch.
Yeah, mi ni physical touch and quality time.
Hivi kwa mfano sasa ikitokea huyo mwanamke wako labda amesafiri labda kikazi, hata kama kazi yake haihusiani na kusafiri, tufanye mfano tu, amesafiri labda anatakiwa kae miezi 6.
Yeah.
Inakuchukua muda gani kucheat hapo?
Hawawezi long distance. Yani physical touch mtu yoyote hawezi long
Mimi siwezi long distance.
Hauwezi.
distance. Yeah.
So ikitokea mpenzi wako amesafiri, you have to bro.
Siwezi kwa kweli.
Wanaachana.
Inategemea sasa kasafiri muda gani. Sio kwamba ndo sijiwezi.
Miezi 6 ndo tunasema.
Washaachana.
Miezi 6 itakuwa ni noma, sio
Toja, wanaachana.
Why?
Anaweza tusiachane lakini nitazingua. Miezi 6 mingi sana.
Utacheat. Ushawahi kufanya hivyo?
Kufanyaje?
Kucheat.
Asije kuwa na mtu yuko miezi 6 mbali.
No, no, no. Yani ushawahi kucheat. Achana na hiyo ya mimi.
Mimi sicheat yani kabisa.
Kweli?
Mimi?
So umevaa miwani, ungeangalia kamera pale.
Yani mimi sicheat kabisa. Kabisa.
Haujawahi kucheat?
Ni dhambi. Kwanza unakuwa mheshimu mwenzio. Tuache hizo mambo. I'm telling you. Yani mimi nawaambia hivi vijana wenzangu. If you love someone, mpende mtu.
Sawa, muonyeshe mtu upendo. Sawa, msupport unavyoweza, muheshimu unavyoweza. Sasa na wewe pia jiheshimu kwa niaba yake na niaba yako pia. Alafu mambo mengine umwachie Mungu tu.
I can see TikTok trend. You don't see TikTok trend?
I can see it.
I can see that.
Na mimi nitaifanya.
Hiyo ni point moja kubwa sana.
Kweli?
Kubwa sana.
Yeah.
So, umewahi kukaa kwenye mahusiano muda mrefu kama haya ya sasa hivi? Mwaka mmoja?
Nishawahi kwa 4 years.
Ilikuwa muda gani? 4 years.
Yeah.
Sasa kama umevumilia 4 years, nini kilibadilika hadi ukaachana na huyo mtu?
Naweza nikasema muda tu ulikuwa si rafiki kwetu.
Kama unavyosema quality time, eh?
Yeah, like hatukutakiwa kukaa zaidi ya hapo, mimi najua, nahisi, nafikiri. Yeah, kwa sababu mimi naamini hapana.
Na ndo huyo ambaye alikuwa star.
Mimi nafikiri kila kitu kina sababu. Umeona hata ukikaa kwa mtu, hata ukikaa na mtu kwa wiki moja kwenye mahusiano kuna sababu ambayo inabidi uheshimu hiyo sababu.
Okay.
Umeona? Yeah.
When did you come so wise? Sorry.
Since the day I was born.
Ah, no, man. We know you.
Kweli nakwambia.
Priska, umewahi kukaa kwenye mahusiano ya muda mrefu muda gani?
Miaka 2.
Yeah. Ukaacha kwa nini?
Ah, okay. Niliacha kwa sababu huyo kaka alikuwa hataki nishiriki Miss Tanzania. Yes, aliniambia mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye atashiriki Miss Tanzania.
Your dream. That's what umisi actually ni mtu famous. I can see that.
No, alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu chuo.
Alikuwa mwanafunzi?
Kwa hiyo mimi nikiangalia familia yangu inanisupport. Baba yangu ananisupport. Tena anatoa na hela kabisa, kashone gauni, nenda huku nenda huku. Why? Mtu ambaye nimekutana naye ambaye unatakiwa tu nisupport unashindwa.
Magumu.
So I told him kama huwezi basi see you.
So kupambania ndoto yako ushaacha mahusiano ili ufike unapotaka kufika.
Yes. Yes.
You're strong, man.
Thank you.
Hongera.
Asante sana.
Back to our producer.
Pole, eh?
Pole. Pole ya nini sasa?
Kwa sababu huyo ni mtu ambaye alikuwa anampenda, sema iliamua ilibidi afanye maamuzi magumu,
Yeah.
Yeah, true.
Yeah.
achague ndoto, aache upendo.
Over mapenzi.
Sio kitu rahisi. Pole.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. You prefer wa baba pia?
No. No, absolutely not.
Not? Congratulations. Kwa sababu nimesikia story za Othman hapa.
Vijana.
Anasema sijui anapenda kulelewa, sijui mashangazi, sijui nini, nikaza, eh? Othman huyu huyu. Like umewahi kukutana na hizo story? Unajua nyinyi mnaonaga watu wanavyo comment kwenye posti zenu.
Yeah.
Ushakutana na hizo story?
Nishakutana nazo sana hizo story, lakini so issue kubwa. Kwa sababu gani najua sio issue kubwa? Kwa sababu there is a trend kwamba vijana wenye umri kama wangu ambao hatujajipata bado tunategemea sana slope. Umeelewa? Kwa hiyo watu kumekuwa kuna fikra ya watu kutokuamini kwenye sisi kupambana mpaka watu wengine watushike.
Yes.
Na hiyo sio tu kwa wanaume, hata
Hata kwa
Hata kwa wanawake. Si ndio maana nimeanza kukuuliza mubaba, eh?
kwa wanawake.
Yeah.
Kwa unakuta mwanamke mwe watu wanapambana sana, lakini akija akifika mahali fulani tunaona hawaoni tena mapambano yake, wanaona ah, huyu kafika hapa kuna mtu kamsupport au kamnini kamnini, which is not true sometimes, not okay.
Kampolo.
Kwa hiyo mimi nakutana nazo hizo, lakini mimi najijua mwenyewe mpambanaji. Alafu mimi pia sio vitu vyangu hivyo. Mimi napenda alpha, yani napenda wanaume, yani unajua. Kwa hiyo kama unapenda wanaume lazima uwe na mtu ambaye mtu akishakuzidi
Yeah, I feel you.
Hauwezi.
kumwambia inapungua, yani kuna confidence kwanza inakunyima au na
Kuna heshima fulani unakuwa nayo. Kwamba uanze kumfokea mama eti wewe unaenda wapi?
wewe kwambia inakuwa ngumu sana.
Na anakupa hela?
Kwa hiyo alafu mimi pia najiamini, alafu pia sina shida kiasi hicho tena mpaka uelewa jamani.
Chi. We feel you.
Kwa hiyo mimi mwenyewe I'm good.
I feel you. Hivi stori za kwamba wanawake sijui kuingia kwenye mambo ya entertainment mara sijui miss mara nini, wanaonga sana upande wa ngono, wanasema rushwa ya ngono. Ushakutana na stories before uingie huko?
Story tulikutana nazo, lakini wakati nilivyoingia mwenyewe niliambiwa ukiingia top 5 maanake umehonga kitu.
Na uliingia?
Yeah, na niliingia na sikuhonga chochote. Ndio hii nasema ndio hii kitu lazima niseme kila siku yetu tunamshukuru Basila Mwanukuzi. Alikuwa ndo mpaka sasa hivi ndo mwenyekiti wa Miss Tanzania na ni mwanamke kama sisi.
Miss Tanzania. Yeah.
Sasa yule nitamuhonga nini? You understand? Kwa hiyo mimi nahisi
Na mimi nimecheka kama wewe.
msiseme hivyo basi.
Labda
Okay, kwa hiyo hivyo vitu ni maneno tu sana.
Huu mbaya huu bana, mimi sitaki bana. Atoke huyu.
Kwa hivyo vitu vyote ni maneno. Mi naamini watu kuna watu ambao wameshindwa kufika sehemu fulani, so they are creating some rumors so that other people pia wasiweze kufika pale.
Okay.
Kwa hiyo ukisema usikize maneno ya watu usifike pale unapotaka kwenda wewe, just because watu hela sijui wanafanya nini ili uweze kufika pale, hapana. Hayo ni maneno yaani mimi nasemaga hayo ni maneno ya watu ambao wametengeneza walioshindwa.
Okay.
Ndio wanaotengeneza hayo maneno ili wafanye wenzao pia washindwe kufika pale ambapo hawakufika.
Yeah, sure. I feel your confidence.
So try as ukiona mtu anakuambia eti hapo kuna mamba, tunavyojua, lakini wewe jaribu vuka, alafu tuone hayo mamba akung'ate, usikute mamba naye ameshashiba muda huo, atakuangalia tu upite.
Akung'ate tu tujue.
You understand? Kwa mimi naamini na nilifika top 5, sikuhonga chochote, sio top 5 tu, nilifika top 3. Hamna chochote kilichohongwa. Acha mshindi, mimi na uhakika hakuhonga chochote, kwa sababu ukija kuangalia Miss Tanzania yetu, unaona kabisa dada alishinda kwa sababu alifanya kweli, I deserve.
Ali deserve.
Kwa hivyo vitu havipo, ila pia vinaweza vikawepo, lakini kwangu mimi sikuvipata.
Yeah. Havija kutokea. Never say never, darling.
Yes.
Yeah. Othman, ni nini sana unakiogopa kwenye safari yako ya tasnia unayofanyia kazi?
Ya kufeli.
I wanted to say that. Yaani niko yaani nimejibu hapa mwenyewe.
Kufeli.
Na kufeli kwako unakuchukulia kwa namna gani? Kwa sababu kuna watu tunawaona kwenye maisha kama wamefeli, lakini wao hawaoni kama wamefeli.
Kufeli kwa consistency, kufeli kwa kudeliver kitu kilichokuwa bora, kufeli kwa kutokuwa bora we mwenyewe, umeona, kufeli kwa kuwahi kuridhika, like ushafika hapa tena basi imetosha. Yeah, vitu kama hivyo mimi ndo nahofu navyo. Kwa sababu unajua kuanza sio shida.
Yeah.
Okay, inaweza kwa kuanza kuwa inaweza ikawa shida ndio, ila ku maintain sasa kwamba mimi nimeanza sasa hapa inabidi niende, niende, niende. Shida ndo waga iko hapo.
Yeah, that's right.
Shida waga iko hapo. Lakini sasa inabidi yani mtu uwe very focused na uwe na discipline ya hali ya juu sana.
Yeah, sure.
Lakini pia umtangulize sana Mungu, maana vita ni vikali,
Point kubwa sana.
pamoto sana.
Hivi na huko wanaroga sana?
Sijajua ila nasikia hizo story.
Unasikia kama wanaroga.
Lakini Mungu ni mwema.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa kumalizia tu, napenda sana ambavyo mnachanganya ladha. Kwa mfano Priska anaigiza hapa, lakini bado watu wanatamani ile kombo yenu na Hanifa kama mwenyewe unavyomuita.
Yeah.
We ni producer sasa hivi. Na one day tulipigaga story ukaniambia unatamani na wewe uje uproduce movie zako mwenyewe.
Okay.
Kuna story labda utakuja kutuletea, Hanifa yuko pale, wewe uko hapa.
Exactly. Kwa sababu imekuwa muda mrefu sijafanya naye kazi na watu wamekuwa wakitamani kutuona tena, which means kuna nafasi yetu bado kwenye kupiga hela pale, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah. Kwa tutakaa chini tuone na kuaje. Hanifa hajawa humu kwa sababu story haijahitaji awe humu. Kwa uwezo ukaforce kwamba Hanifa awepo tu kwa sababu watu wanataka watuone.
Kombi yetu.
Yeah. Kwa na sisi hatutaki kurupuka kufanya kitu tena kwa sababu watoto wa disappoint mashabiki, lakini mpaka hata marehemu pia atakuwa jamani.
Excited.
But, so tunataka Mungu atujalie tupate story nzuri, tufanye vizuri kwa ukubwa tena ambao utaendana na kile ambacho watu wanakitarajia. Hata kama tusipofika kule, lakini at least
Mfanye kitu fulani.
tufanye kitu fulani.
Ushawahi kuzungumza naye kuhusu tutafanya movie yetu?
Tushazungumza.
Nazungumza sana. Si mnaongea sana nyinyi.
Tunaongea sana, tushazungumza sana sana, ni vitendo tu.
Atakuwepo na Dulivani huko ndani?
Dulivani lazima. Mimi na watu wangu yani kwenye mipango yangu hapo. Najua hata wao kwenye mipango yao mimi nipo.
Upo. That's right. Umezungukwa na watu sahihi basi ukiona hivyo.
Namshukuru Mungu.
Priska, nikumbushe ticket za situationship zinapatikana wapi na wapi?
Tickets zinapatikana Mlimani City, hapa pale na pia
Hivi hapa ni Kinondoni au wapi?
ni Mwenge pale
Ni
Ni
mpakani.
Mwenge?
Mwenge mpakani hapo.
Ah, okay.
Kuna petrol station ya Oilcom pale pale.
Yes, hapa.
Okay. So Century Cinema na?
Hapo ndo zinapatikana. Na hapo hapo.
Okay. Tukumbushe eneo and then
Sawa. Eneo ni Mlimani City, Century Cinemax. Muda wa kufika watu pale red carpet saa 11.
Kesho hiyo we talking about tomorrow.
Kesho hiyo Saa 12 tunakuwa tunamaliza pale mpango mzima wa red carpet.
Yes.
Saa 1 kamili tunaanza screening. Watu wanaingia ndani, wanaanza kutizama.
Tuna premiere jambo letu.
Tunaanza kuangalia kwa mara ya kwanza. Uzuri ni hata sisi wenyewe kuna vitu hatujaviona bado.
Hatujaona. Kuna vitu hata hatujaona.
I like that part. Yeah, ndo kwanza ina make sense hivyo kuliko uangalie afu uende ukaangalia tena.
Unakuwa yani excitement haipo. Kwa da itakuwa ni noma. Naomba mje na tiketi ndo zinakaribia kuisha hivyo.
Ni shilingi ngapi tiketi?
Tiketi 20,000 tu.
Okay.
20,000 tu.
Hamna zile sijui 20,000 au shilingi ngapi watu wawili sijui nini.
Mtu mmoja, kila mtu.
Kila mtu na tiketi yake.
Kwa sababu pale sasa, kwa sababu sisi tumeweka utaratibu mzuri kwamba tiketi inakuwa ina seat number. Sio kwamba unapewa tiketi afu unachagua pa kukaa.
I like that popcorn package.
Yeah.
Kwa nini hamjaniletea? Hamna bagua?
Tusikuletee, ipo tena chini.
Ah, okay. Hey, my popcorn.
Yeah.
You know what? It's about to go down. Take your popcorn, yo. Anyways, guys, thank you so much kwa kuja. I hope sijawaboa kwa namna moja ama nyingine.
Hapana.
We good, huh?
Yes.
Priska, nafikiri tutakutana kwenye project inayokuja.
Amen. Amen.
Inshallah utaendelea kubaki kwenye game ya.
Amen.
Karibuni sana. I hope wewe pia umeenjoy kile ambacho kimefanyika hapa. Sisi tulikuwa tufanye interview, tulikuwa tunapiga story. Na wewe umezisikiliza.
Yes.
I hope umeenjoy cha kujifunza, umejifunza. Lakini pia kama una situation ngumu, mtafute therapist bana. Achana na AI ya Priska.
Bye.
Nilikuwa na Goldberg, nilikuwa na Mtash Motors, bila kuwasahau ndugu zangu wa damu kabisa wanaitwa Webline Computers pamoja na Magic Builders International. I'm your girl Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel, and this is how we do.